Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.
Maboga ni matunda maarufu duniani kote. Tunayatumia kama chakula katika jamii nyingi za Kiafrika. Ukiachana na ladha yake tamu, pia maboga yana wingi wa virutubisho muhimu kwa afya. Hizi ni faida za kula maboga kwa afya. Huondoa sumu mwilini. Maboga yana viondoa sumu ambavyo husaidia kuondoa sumu mbalimbali mwilini ambazo zinaweza kusababisha madhara ndani ya mwili, na hii inakukinga usipate magonjwa ya muda mrefu kama vile magonjwa ya moyo na saratani. Huimarisha kinga ya mwili. Maboga yana wingi wa vitamini ambazo husaidia kuimarisha kinga ya mwili. Vitamini A na vitamini C vinapatikana kwenye maboga. Tafiti zimeonyesha husaidia kuimarisha kinga ya mwili. Huimarisha afya ya macho. Maboga yana vitamini A na virutubisho vingine muhimu kwa afya ya macho. Pia wazee wanaweza kuyatumia maboga kama kinga matatizo mbalimbali ya macho uzeeni. Husaidia kupunguza uzito. Maboga yana wingi wa virutubisho lakini yana mafuta kidogo sana. Hivyo kwa ambao wanataka lishe ya kupunguza uzito, maboga ni chakula muhimu cha kukitumia. Kinga dhidi ya saratani. Pia virutubisho vya maboga husaidia kukinga dhidi ya saratani mbalimbali mwilini. Huimarisha afya ya moyo. Maboga yana wingi wa vitamini C, madini ya potassium pamoja na nyuzi lishe ambazo husaidia kuimarisha afya ya moyo. Huimarisha afya ya ngozi. Maboga yana wingi wa virutubisho vya beta carotene ambavyo ndani ya mwili hubadilishwa na kuwa vitamini A ambayo husaidia kuimarisha seli za ngozi. Pia beta carotene husaidia kuikinga ngozi isiathiriwe na mwanga wa jua.
Mbegu za maboga zina protini na madini ya kutosha na ya muhimu zaidi mwilini kama vile madini ya zinki, kopa, magnesium, manganese na chuma. Mbegu za maboga ni tamu na unaweza kuzitafuna tu kama karanga. Zifuatazo ni faida za mbegu za maboga. Moja, kutokana na wingi wa madini ya magnesium katika mbegu za maboga huwasaidia watu wenye magonjwa mbalimbali ya moyo. Madini ya magnesium ni muhimu kwa ajili ya kuimarisha msukumo wa damu kwenye moyo na kuimarisha afya ya mishipa ya damu, hivyo kutibu na kuzuia magonjwa. Mbegu hizi pia zina mafuta aina ya omega 3 ambayo ni muhimu kwa watu wenye matatizo ya moyo. Mbili, mbegu za maboga zina kiasi kikubwa cha madini ya zinc. Kazi kubwa ya madini ya zinc ni kuimarisha kinga ya mwili. Upungufu wa madini ya zinc mwilini unaweza kupelekea matatizo kadhaa mwilini ikiwemo kuzaa watoto njiti, kuishiwa nguvu za kiume, matatizo ya homoni, chunusi nyingi mwilini, watoto kuwa na uwezo mdogo shuleni kimasomo na matatizo mengine ya kimwili na kiakili. Tatu, mbegu za maboga zina vitamini E, vitamini A, lutein, beta carotene na zeaxanthin ambavyo ni muhimu kwa macho. Vitamini A na madini ya zinki ni muhimu kwa ajili ya uzalishaji wa melanin, kimeng'enya muhimu ambacho hutengenezwa ndani ya mwili kwa ajili ya kinga ya macho. Nne, mbegu za maboga zina nicotinic acid, trigonelline na D-chiro-inositol ambayo husaidia kushusha kiwango cha sukari kwenye mwili na kudhibiti kazi za insulin, hivyo kuwa kinga na kuwapa nafuu watu wenye kisukari. Tano, mbegu hizi zimegundulika pia kuwa na kirutubisho kinachozalisha homoni za usingizi. Usingizi wenye utulivu pia huondoa msongo wa mawazo au stresi. Muda mchache kabla ya kwenda kulala, tafuna mbegu za maboga na utapata usingizi mtulivu kabisa mpaka asubuhi. Sita, mbegu za maboga zinao uwezo mkubwa wa kuondoa sumu mwilini sambamba na uvimbe. Kama ujuavyo, sehemu kubwa ya uvimbe mwilini ni matokeo ya sumu kadhaa mwilini. Mbegu za maboga zitakuondolea uvimbe mwilini bila kukuachia madhara yoyote mabaya hapo baadaye. Saba, huongeza maziwa kwa mama anayenyonyesha. Mbegu za maboga zina protini nyingi bora itokanayo na mimea isiyo na madhara Pia zina omega 3. Mama mjamzito hata anayenyonyesha anaweza kutumia mbegu za maboga na atakuwa na uhakika wa kutoa maziwa ya kutosha kwa ajili ya mtoto. 8. Wataalamu wengi wa lishe wanapendekeza mbegu za maboga zitumike kwa wanaume wa rika zote, yaani vijana hadi wazee, kwani zimethibitika kuwa na msaada mkubwa kwa afya ya tezi dume. Tafiti nyingi zinasema mbegu za maboga zina kiasi kingi cha madini ya zinki, madini ambayo ni muhimu sana kwenye afya ya tezi dume. 9. Zinaongeza nguvu za kiume. Sababu zinazopelekea kuondoa tatizo hili, kwanza kabisa zinaondoa msongo wa mawazo, kitu ambacho ni namba moja katika kusababisha upungufu wa nguvu za kiume. Lakini pia zinashusha lehemu au cholesterol, zinashusha kisukari, zinatibu tezi dume, matatizo kama ya ngiri na kadhalika. Zina protini nyingi ya kutosha na yenye ubora, na pia zina madini ya zinki, madini ambayo ni muhimu kwa upande wa nguvu za kiume. Pia zinaongeza wingi wa mbegu za kiume. 10. Zinaondoa msongo wa mawazo. Kama maisha yako ya stresi, fanya mazoea ya kutafuna mbegu za maboga kila siku, utaona utofauti. Mbegu za maboga zina kimeng'enya muhimu sana kwa kutuliza mawazo kiitwacho tryptophan na amino acid zingine muhimu zinazohusika katika utengenezaji wa homoni ya serotonin ambayo ni katika kuratibu matendo kadhaa katika ubongo. 11. Kuzuia mchanga kwenye kibofu cha mkojo. Madini ya phosphorus kwenye mbegu za maboga ni msaada mkubwa katika kuzuia mawe au mchanga kujirundika katika kibofu cha mkojo. Pia unashauriwa kuwa unakunywa maji mengi kila siku ikiwa unasumbuliwa na tatizo hili. 12. Afya ya mifupa. Mbegu za maboga ni chanzo kizuri sana cha magnesium, zinki, vitamini K na virutubisho vingine vingi muhimu katika kuimarisha afya ya mifupa na hivyo kuzuia ugonjwa wa mifupa. 13. Kuweka sawa shinikizo la damu. Mbegu za maboga zina kiasi kidogo cha sodium na zina kiasi kingi cha potassium na magnesium, vitu viwili muhimu katika kuweka sawa shinikizo la damu mwilini. 14. Afya ya ubongo. Mbegu za maboga zina asidi mafuta aina ya omega 3 zijulikanazo kwa kitaalamu kama alpha linolenic acid, ambazo ni muhimu sana katika kulinda na kustawisha afya ya ubongo. Vyakula vya omega 3 husaidia kupunguza kasi ya seli za ubongo kuzeeka, wakati huo huo vikizuia uharibifu wa seli za ubongo kutokana na vijidudu nyemelezi katika ubongo. 15. Tatizo la upungufu wa damu. Mbegu za maboga ni chanzo kizuri cha madini ya chuma, hivyo kuwa msaada kwa watu wanaosumbuliwa na upungufu wa damu unaosababishwa na kupungua kwa madini ya chuma. Tafiti zinasema kula vyakula vyenye madini ya chuma kila mara kunasaidia kuongeza madini ya chuma kwa watoto, vijana, wanawake wanaonyonyesha na kwa mama wajawazito. 16. Kupunguza uzito. Mbegu hizi zina uwezo wa kukufanya ujisikie umeshiba kwa kipindi kirefu na hivyo kukuondolea hamu ya kutaka kula kula ovyo. 17. Uponyaji wa kidonda. Mbegu za maboga pia ni msaada mkubwa kwa watu wenye vidonda kwa kuwa zinafanya kazi ya kuponya vidonda kwa urahisi zaidi, sababu zina vitamini A na madini ya zinki kwa wingi. Unaweza kuzitumia zikiwa kavu, yani baada ya kukauka kwenye jua, unakuwa unazitafuna tu kama karanga, wala usihofu, sio chungu, na unatafuna na maganda yake. Pia unaweza kuzikaanga kwenye mafuta isizidi dakika 5. Kama utapenda, weka chumvi kidogo kuongeza ladha, ila sio lazima. Tafuna angalau nusu kikombe cha chai kwa siku. Unaweza kuzisaga au kuzitwanga kupata unga ambao utakuwa unauchanganya kwenye juisi yako ya matunda au uji, angalau vijiko viwili kwa siku, sio mbaya.
Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu. Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.